Tupate wapi injili kama ya mwanzo? Tupate wapi watumishi kama waliotangulia? Tupate wapi hofu ya Mungu iliyokaa ndani ya watu kama ile ya mwanzo? Maana leo injili ya kweli imekuwa ni adimu. Lile neno la kwamba watalitafuta neno hawataliona, watatamani kuokoka, haitawezekana. Ni kama linatimia katika mazingira ambayo tunaona ya kawaida kabisa. Sasa hivi injili ya kweli imekuwa ni adimu. Injili ya kweli imekuwa ni chache. Wanadamu tumejitafutia walimu makundi makundi. Tunatamani tufundishwe tunavyotaka sisi, sio anachotaka Mungu kutufundisha. Tazama kanisa la leo, wanadamu tumeweka kwenye simu zetu mahubiri ambayo ya kulipiziana visasi. Tumehifadhi mahubiri ambayo kipindi tukipita kwenye matatizo tuweke ili watu wasikie nini ambacho kinaongea ndani ya mioyo yetu. Hatuhifadhi mahubiri ya kutubadilisha katika kumjua Kristo. Tena mahubiri tunayohitaji ni mahubiri laini, tena ya kijamii, ambayo hayana nguvu katika ufalme wa mbinguni, lakini yale yenye nguvu tunayakataa na kuona kama hayafai. Wacha nikukumbushe kisa cha mauaji ya Wakristo kilichowahi kutokea karne ya 3 huko Ufaransa. Alikuwepo mishonari mmoja aliyekuwa na kiu ya kumhubiri Kristo, ambaye alitoka katika nchi ya Itali akiwa yeye na wenzao. Wakati huo injili ya kweli ya Bwana Yesu Kristo bado inachemka mioyoni mwa watu. Wakaingia Ufaransa wakiwa na kiu kubwa kumhubiri Bwana Yesu Kristo. Kwa neema kubwa ya Mungu, Bwana Denis aliweza kuwasaidia watu wengi kumgeukia Kristo, hasa kutokana na injili yake ya kweli ambayo ilikuwa haina upendeleo. Kila ambaye alimsikia Denis pamoja na wenziwe walitamani kugeuka kabisa na kumfuata Bwana Yesu. Hivyo katika eneo la Ufaransa watu wengi waliachana na mambo ya giza wakamfuata Yesu Kristo ambaye ni nuru ya ulimwengu. Baadhi ya viongozi wa kipagani walipoona Denis amefanya watu wengi wamgeukie Bwana Yesu, hivyo wakamuundia visa ili kuweza kumpoteza Denis pamoja na watu wote ambao wamemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na hichi ndicho kilikuwa kipindi kigumu sana kwa watu waliomwamini Kristo wakati ule. Ni kipindi ambacho imani ya kweli ilibidi isimame, na wakati mwingine ilibidi ukiri Kristo hata kama unaangamia, hata kama unapotea, bado mtizamie Kristo. Na wengi wa Wakristo wa sasa huwa hatuwezi kuendelea kumkiri Kristo wakati wa mapito, wakati wa matatizo, huwa tunamwacha na kuangalia vitu vingine na kuangalia mambo mengine. Mungu atusaidie kanisa la leo. Watu wengi wa leo tunasema tumemjua Kristo, lakini bado hatujamfuata miguu miwili. Wengine tumemfuata kwa ajili ya matatizo, wengine tumemfuata kwa ajili ya kusikia tu habari za kututia moyo, lakini hatujampenda kweli, hajakaa kweli ndani yetu, kwamba hata kama tutapita kwenye mapito, hata kama watu watakuja kututishia visu, hata kama watu watakuja kututishia uhai wetu, lakini bado tutakiri kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wakati Rumi iliposikia kuna watu waneneza habari njema za Kristo huko Ufaransa, hivyo wakaandaa mazingira, wakawakamata wale wote ambao wanaeneza habari njema za Yesu Kristo, wakawatupa gerezani. Baada ya hapo, kwa muda mrefu wakiwa gerezani, wakawatoa. Walipowatoa wakawapeleka kwenye kilele cha mlima, wakaanza kuangamiza mtu mmoja mmoja kwa kuwaua, wakaanza kuwafyeka, wakaanza kuwatesa, wakaanza kupoteza uhai wao. Damu za Wakristo zikamwagika, damu za watu wanaomjua Kristo na kumkubali zikamwagika. Kilikuwa ni kilio kikubwa kwa taifa, kilikuwa ni kilio kikubwa kwa watu wanaomjua Mungu. Lakini jambo kubwa ambalo ninajivunia, ambalo lilitokea wakati ule, ambalo namkubali kwamba Mungu anaweza, ambalo nakubali kwamba Bwana Yesu yuko juu ya vyote, ni pale walipofika kwa Denis. Walipofika kwa Denis, wakamkamata, wakachukua upanga, wakamkata kichwa, kichwa kikaanguka chini. Ajabu iliyotokea, Denis wakati kichwa chake kipo chini na kimekatwa, akakichukua kichwa chake, wakati huo akakirudisha tena kwenye mwili wake, alafu akasonga mbele akaendelea kuhubiri, alafu akaendelea mbele akaendelea kutangaza habari njema za Yesu Kristo. Kumbuka alikuwa amekatwa kichwa na kichwa kimeanguka chini, lakini kwa uwezo na maajabu ya Mungu akakichukua tena kichwa chake akakirudisha mahali kilipokuwa, akaendelea kuchapa Injili, akaendelea kutangaza habari njema za wokovu, akaendelea kuhubiri wokovu wa Yesu Kristo letaone. Oh, ni jambo la imani sana, ni jambo kubwa sana ambalo linatutia moyo ya kwamba Mungu wetu hatusahau, Mungu wetu hawezi kutuacha. Wewe unahubiri kweli ya Kristo, endelea kuhubiri kama Denis alihubiri Mpaka sauti ya mwisho. Alihubiri mpaka mahali akaanguka chini, akapoteza maisha. Kawaida hakupoteza maisha kwa kukatwa kichwa, maana ajabu Mungu alirudisha kichwa chake. Maana ajabu ni kwamba Denis aliokota kichwa chake akakirudisha kwenye mwili, akaendelea kuhubiri. Acha niseme, kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika kwa mateso ya kitambo. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika kwa vinywa vya watu vinavyoinuka kwa ajili yako. Kusudi la Mungu litatimia kwa mazingira yote yale. Amen. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa ambaye ulikuwa pamoja na mimi katika mahubiri haya. Ikiwa umebarikiwa na mahubiri haya, unatamani kutumia mahubiri mengine yaliyotoka na ninayoendelea kuyatoa kwa habari ya Injili na imani, basi unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp namba inayoonekana kwenye skrini yako. Lakini pia huenda unatamani kunifuatilia kwa njia ya YouTube, basi unaweza ukaandika jina la Godwin Ndelwa ukapata mahubiri yangu mengi na maombezi mbalimbali ambayo nafanya na watu mbalimbali. Mungu akubariki sana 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 na uwe na wakati mzuri.